Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika hapa, Young Africans dhidi ya Tabora United, kwa Young Africans kupoteza mchezo kwa magoli 3-0. Ni kitu ambacho kidogo kimewashtukiza watu wengi, hawakutegemea. Naungana na Movich aeleze ni namna gani ambavyo mchezo huu ameutazama na nini anazungumza baada ya mchezo huu. Movich, Yanga hii unaifungaje?
Haimbiki mwanangu.
Haimbiki.
Haiwezi kuimba. Katika wakati kama huu, yani ukiimba ni kama unafiki.
Kama
unafiki. Tuna maumivu makubwa sana. Yes, tumetoka kupoteza mchezo. Unajua kuna moment ambazo unapitia ukiwa unaipenda timu yako, yani unaona imekuwaje? Tunaenda kupoteza na Azam, tunakuja kupoteza na Tabora United. Inaumiza of course, lakini sisi Yanga si ni jambo geni kwetu sisi, lakini si jambo geni kwenye mpira wa miguu. Ukiangalia Manchester City ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo, kapigwa goli 2, akaenda kupigwa goli 4 jana katika usiku wa UEFA. Kwa hiyo uwekezaji wa Man City na sisi ni tofauti, lakini kwenye mpira wa miguu ipo. Yani kuna muda utafanya kila unachofanya, kwa sababu leo Yanga tukuzidiwa sehemu yote. Ukiangalia of course majeruhi na kadi nyekundu, kadi ya njano na adhabu zimetuathiri kwenye mchezo, lakini bado tulikuwa bora, kwa sababu ukiangalia ina magoli ambayo Tabora ameyafunga, unaona kabisa ni magoli ya counter attack. Yani wanatuvizia kipindi sisi tunaenda kufanya mashambulizi, then wao wanakuja kufanya counter attack ambayo imewalipa kweli kweli. Baada hapo wanakuwa wanarudi nyuma. Kwa hiyo niwapongeze kwa kupata ushindi, lakini niwaambie wana Yanga ni muda wetu wa kuendelea kuwa na timu, kwa sababu ni mapema sana kukata tamaa. Yaani ubingwa bado upo. Najua yes, tumeangusha pointi 6 mfululizo. Tunajua namna kwenda kuzipata, kwa sababu kuna muda ili kuwa bingwa ni lazima upoteze mchezo. Ikitokea hujapoteza ina maana ni bahati yako, na inatokea mara chache sana. Kwa mfano kwa Arsenal 2003 ile unbeaten anamaliza msimu bila kufungwa. Mara chache, yani inatokea mara chache sana, lakini mabingwa wote wanafungwa. Unafungwa, unajipanga, unasawazisha makosa yako, then tunaendelea na maisha mengine.
Kuna namna ambavyo umeridhishwa na kiwango cha Aziz Ki leo?
Kwa kuwa kapoteza, jumba bovu litamwangukia mtu yote. Lakini niseme tu Azizi yuko kwa ajili ya kuitumikia Yanga na amepambana. Kwa hiyo of course wananchi hawajamzoea vile. Kwa hiyo pengine kwa matokeo haya itakuwa chachu kwa kila mchezaji, sio tu Azizi, kila mchezaji. Ni wakati sahihi wa kuendelea kuipambania jezi ya Yanga. Unajua, yani tusi kwa sababu kimlaumu Azizi kwa sababu tumepoteza, mbona tukishinda mlaumu Azizi? Unaona, yani tunaukosea mpira. Madrid anafungwa nyumbani, wana Mbappe, wana Vini, utamlaumu Mbappe, utamlaumu Vini? Huwezi kumlaumu kwa sababu wakati wanakupa kombe unashangilia na wachezaji wale wale. Sasa kwa nini leo hii useme wameshuka?
Kuna namna ambavyo mnaumizwa na injury mlizonazo?
Of course zinatuathiri kwa sababu ni wachezaji wa first 11. Unapoondokana na wachezaji wa first 11 inakuumiza. Hata leo injury ya Andabwile imetupoteza kwenye game, kwa sababu ukiangalia kwenye benchi la ufundi huoni nani wa kureplace. Mwisho wa siku Aucho anakuja nyuma, ndio yanatokea yale ambayo yametokea. Kwa hiyo all in all bado tunaendelea mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuikatia Yanga tamaa.
Djigui Diarra ni kama wamempatia kodi yake, wanamtungua.
Diarra ni kipa bora sasa hivi kwa Afrika. Hakuna kipa kama yule, na makipa bora wanafungwa. Hakuna golikipa duniani ambaye afungwa. Nitajie ni golikipa gani? Yaani golikipa yote kama amefungwa magoli yote, sio matatu tu. Real Madrid kala chuma 4, hawana kipa bora duniani. Man City kala chuma 4 sijui, hana kipa bora duniani. Yaani kipa bora anafungwa, yani imetokea amefungwa basi. Diarra ndo kipa ambaye mwenye clean sheet nyingi msimu uliopita. Ina maana bado tuzo yake anao mpaka msimu uishe. Kwa hiyo Yanga bingwa.
Tayari.
UBA TV, excellence is our signature.